Like hatuna place ya kunani kudance, alafu plus tunatafuta maybe watu kupelekwa shows bigi bigi, yeah, ma road shows. Hata si pia tuinuke, wajua hapa ku group yenye inatambulika actually Mombasa ni moja.
Hello guys, welcome back into my channel. Hope you're fine or you're watching this video from. If you're new here, please just consider subscribing to the channel and turn on the notification bell so that in case I do upload any new video, you'll be the first one to view. Guys, sasa tuko Changamwe Talent Search na nimekuja kupatana hapa na one of the wenye kuna group yenye ilikuwa ina participate kwa hiyo Changamwe Talent Search na nataka nipige nao story kiasi. Eh? Nao ni madancers. Madancers. Nataka waniambie kuwa huwa umeidansia msanii mgani ama umeidance kivipi mpaka wenyewe wakasikia we hapa tumeua. Na direct huwa wanasema ladies first. Nitaanza na demu, sawa? Mambo.
Poa.
Kwa cute. Director, unaweza fanya yale mambo? Ehe.
Ah, viatu bro.
Aya, anaogopa viatu bro. Hizi viatu ndo za kudansa. Basi kwa majina lakini.
Naitwa Lisa, yeah, aka Mona Lisa.
Lisa aka Mwana Lisa. Manze ulijiingiza nini lini kwa hii group ya hii group kwanza inaitwa vipi?
The Family Dancing Crew.
The Family Dancing Group.
Yeah.
Ulijiingiza lini?
Ni tuliingia last year.
August.
Last year August. Yeah, ndo tulianza dancing crew.
How is the group we?
So far tuko poa, tunaendelea poa and ni God tu kwenye tumefika. Yeah.
Na unajihisi vipi kwa sababu mimi naona wewe ndio ladies peke yake kwa hawa wanaume hapa?
Actually na feel niko tu poa by the way, we are free with them. Yeah, kuinteract na interact poa and everything is okay. Yeah.
Naona nyinyi ndio mmekuwakilisha hapa kwenye hii Changamwe Talent Search.
Yeah.
Je, mmedance?
Tumedance na tunangoja majibu sasa. Tumeua.
Mmeua.
Tumeua.
Mnangoja matokeo.
Tunangoja matokeo ambapo kama watatunyima wameamua wenyewe tu. Yeah, sisi tunajiamini, tumefanya our best.
Lakini mmefanya
Yeah.
Best.
Yeah.
Ah, vipi bro?
Poa.
Kwa majina?
Naitwa Teacher Maganga aka Konde Gang.
Hey.
Konde?
Gang.
Konde Gang. Umemkopi ule Konde Boy wa nini wa TZ?
Ah ah. Ni mimi tu.
Sasa dance iko vipi kwako?
Ah, mi naona iko poa na tuona hii tutachukua. Eh. Hii tutachukua direct.
Kabisa. Wanachukua wenyewe washajisemea wanachukua. Kwa majina?
Naitwa Victor Wanyama aka Baizo the Trap King.
We, itabidi tuende nawe pale Chicken Inn nikununulie kuku ni unibakishie jina langu, sawa?
Nitashukuru kwa sababu pia mimi ni Mluya, Mluya.
Pia mimi Victor.
Sasa kama nkuku labda kuku mzima at least ndio itanitosha vizuri.
So anaitwa jina kama langu. So tuseme hii mambo ya Omar Mwinyi kuintroduce tuseme hii events, eh? Mmeichukulia vipi?
Okay, si tumeichukulia kama yani amesaidia tu sana cause sisi kama youth some unajua hapa nje wako tu idle, people are so idle, so hapa ameleta youths wengi kuku at least na activity like the practice nini, tuna feel there's something you have to compete for ama tunafaa kuwork hard ili kupata ushindi nini, so like ametusaidia tu sana sisi kama youth, yeah, and we are so grateful, yeah.
Umejisikia vipi wewe?
Nimejisikia poa sana, nimejisikia free sababu amesaidia youth wengi kusema kweli. Wengine wanavuta bangi, lakini walivyosikia hii content wameachana na bangi, wamekuja kupractice ili washinde hii pesa, ushaona? Eh.
Na wewe?
Ni Mungu tu pale tumefika kama The Family Dance Crew, na tunashukuru na tunaomba tupate riziki kwa hii talent yetu na maendeleo yenye tutapewa huko mbele na tutazidi tu kufanikiwa. Ni, yeah.
Je, hii group yenyu iko na tuseme management ama the provider?
Yeah, no, hatuna provider, but I think we are managing ourselves juu since we are both grown ups, hatuna management. Yeah, so we are managing ourselves na hatuna provider. Hakuna sponsorship nini, tuko tu, like tuko tu. Yeah.
Hey guys, so amazing. These young boys and girls are girl, not girls.
But we hope very soon watakuja pata dem mwingine, at least wakuwe watatu ama wawili hivi kwa group, ama vipi?
Yeah.
Kuna dem mmoja tuko naye lakini mgonjwa kiasi, ametulia tu hapo ndani. Tunamwombea Mungu apone. Yeah.
Sasa tuseme kwa hii dance yenu so far May, kando na hii events yenye inafanyika leo, je, events gani yenye mmei perform mpaka wenyewe mkajisikia mkasema, hii dance we are going far?
Kusema kweli, hii ndo ya kwanza hii. Na tumejiamini sana. Hii ndo ya kwanza kabisa.
Na kama hiyo ya kwanza na si ya mwisho, tutazidi kuendelea na tutajionyesha si ndo madansa wa Changamwe. Kama the Family Dance Crew. Yeah.
Na vision yenu iko vipi vision? Kwa sababu ukiwa na kitu mpaka ukuwe na vision. Vision yenu iko vipi?
We are planning to start a dance class. Like tuko na vision hapo mbele, kila mtu anafikiria we are looking forward to have a dance class. Na tukue like, tupe labda hall juu kwanza hadi sahii hatuna mahali pa kupractisia. Tunaomba like tunaenda juu nini, tunaenda kwa rooftop za watu tunasaidika hapo. Yeah, tuna practice hapo. So we are planning, okay, our vision is to have a dance class maybe or a hall kwenye tunaweza trainia ndio tuendelee kukuza talent zetu na za wengine zaidi. Yeah, so that's our vision.
Vision yenu?
Vision yetu ni kuinua vijana ambao hawana makwao. Talent wanayo lakini kujiinua ndo hawawezi. Tunataka tuchukue hata kama ni karuma hata tuwe tu practice. Ikuwe kubwa, tu grow, tuchukue vijana tu practice, ushaona?
Hey, so amazing. Vision yako ni nini? Sababu mimi naona sijui wewe ndio kiongozi.
Ah. Kila mtu ni kiongozi hapa, hakuna watu mwongozi mmoja, kila mtu ni kiongozi. Ili tunawaambia tu hao vijana hapo nje wakuje tu dance, waache na mihadarati tuache ili tuendelee mbele. Lakini sasa vision yetu tufike mbali na tukue watu wakubwa, tukue wenye hata wasanii wakubwa wakuja tuite tu shoot nao video zao, tutashukuru sana na tutakuwa tumeendelea mbali. Ama vipi the family?
Mtu waga anza chini kuja juu, hadi juu kuja chini.
Kuna wasanii pale nje wanatafuta ma vixen ama ma dancers kwa video zao, eh? Kama nikisema hivyo. Je, mnaweza tamania vipi? Kwa sababu lazima mtu kuwe na tamanio. Nikasi ukiangalia pale ule msanii, kuna msanii mzuri hapa sana Mombasa anaitwa Mlole Classic, akina Susumila wamekuwa on stage, akina nani, name them. Nyinyi mmefikiria mnaweza piga, tuseme mnaweza fanya vixen kwa video ya nani ama msanii mgani mwenye at least mnasema huyu tukifanya naye kazi nitakuwa nimesikia poa sana?
Masauti.
Wow.
Yeah. We just want to tumdansie tu afeel juu ngoma zake pia ya hapa Mombasa.
Masauti, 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 Masauti. How many times have I called you Masauti? Kuna group hapa manse imekutaja sana, imekutaja, nasema na ingependa kudance kwa vixen kwa ngoma yako. Na by then ni mdemu hivyo. So in case kama unaweza kuwa unatazama hii stuff, do something.
Masauti pia.
Wow, Masauti.
Otile Brown. Wengi wao wanasema nafanana na Otile Brown lakini mimi sioni. Lakini kwangu mimi Otile Brown ndio shabiki wangu wa Mombasa. Na pia tulikuwa high school moja naye. Nashukuru sana pale amefika, na kama ataweza kutukumbuka tutashukuru kama watu madansa wake wa Mombasa huko.
Sasa umekuja kwa Otile Brown, unaweza mwambia nini? Kwa sababu Otile Brown mwenyewe ni mtu wetu hapa Mombasa, lakini ametutoroka. Sijui ni vile tuko maskini ama sijui ni nini. Unaweza mwelezea nini Otile Brown?
Otile Brown, ulikuwa hapa Mombasa, lakini naona umetutenga sana watu wa Mombasa. Umeenda Nairobi kukutana na wale wa Kanairo wanajiita wajiji, lakini huku ndo nyumbani Otile. Twakuomba tu urudi nyumbani, at least uingie mitaani ujue watu umekuwa nao, hata wengine umesoma nao kama mimi tumesoma naye shule moja ya Changamwe Secondary, najua unapajua. Tuko na wewe pamoja, tafadhali tutembelee siku moja, nakuomba.
Changamoto. You are doing good. Alafu unaona mko smart. Hamwezi kosa changamoto.
Ni kujitahidi.
Changamoto.
Changamoto ni kama vile nimesema, like hatuna place ya kunani kudance, alafu plus tunatafuta maybe watu kupelekwa shows bigi bigi, yeah, ma road shows, hata si pia tuinuke. Unajua hapa group yenye inatambulika actually Mombasa ni moja, Like hawaja concentrate sana kwa talent za watu wengine zaidi. So I think they should look hii Changamwe what talent
Talent search, yeah.
Talent search, imeleta tu like wainue talent za watu, waangalie watu wengine, at least watupeleke kwa shows and something else.
Zako changamoto zenye una experience ukiingia kwa, yani ukifikiria kuingia kwenye hii group yenu ya kudance?
Changamoto kitu cha kwanza viatu, nguo, hizo, alafu na props. Ai mazee, hiyo tumpitia sana mpaka tuenda kuomba nguo.
Sponsor.
Naamini Omar Mwinyi atafanya part yake.
Kana na Omar Mwinyi, in case kama unaweza kuwa uko sponsor huko, unaweza penda ku sponsor eh? Hawa vijana they're doing good job, they're so amazing. Unaweza at least hala hapo kwenye comment section useme wewe ni nani na unatokea maeneo gani na namba yako ya simu ni gani. Unaweza andika tu hapo kwenye comment section na tunaweza hala up na tunaweza kuwa connect. Hata kama in case kama mnaweza kuwa mko na any social media yenye mnaweza patikana.
Yeah, for me TikTok Mona Lisa 042, 0428. Instagram Mona Lisa Lily still 0428. Yeah. Na YouTube.
Kobaino, yes, just like that.
Okay, Baizo the Trap King, lakini kuna hii the Family Crew ndo tumeanzisha YouTube channel. So go and subscribe to our YouTube channel, The Family Dance Crew. Ndo tumeianza na ndo tumeanza sasa kuzuga hii Changamwe.
Kuna jamaa yuko Wow, mdemu hapa amesema hakuna kurudi nyuma.
Kurudi nyuma. Yeah.
Ehe. Kuna jamaa yuko huko nje. Hata sasa naona kuna jamaa sasa hiyo yafanya yale mambo, anaambua pale. Mnaweza mwambia nini? Kwa sababu mwenyewe yuko tu na Omar Mwinyi anafanya mambo huku, anafanya amazing things here. Mnaweza mweleza nini huyu jamaa mwenyewe ametulia pale kwa base?
Si tu style up tu majamaa, tuachane na mihadarati, tuachane nayo, tu style up tu. And then huku ndani kuna mambo mazuri. Inua hiyo talent yako, kuza hiyo talent yako, ikuwe rap, ikuwe nini, just try it. Najua hii Changamwe Talent Search itakuwa. So kindly toka tu huko kwenye huko, achana na hizo story, then ukam to join. Be at par.
Wow.
Mimi naweza kuambia hiyo ni uraibu tu mazee. Ukisikia kitu kidogo kama hiki, achana na uraibu, njoo ufanye kitu yako, utaregea kwa uraibu. Ukipata pesa utafikiria uraibu mazee.
Talent ni mihadarati tulipiga tukaacha, lakini tukajua talanta ina umuhimu wake, lakini si uraibu. Uraibu utabaki pale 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 huko. Mtazamaji, tafadhali kuza talanta yako, utaenda mbali.
Guys, nenda watafute kwenye YouTube channel manze, wa support. This are doing good. They're so amazing. Support them so that they can mnataka nini? 5 1K subscribers or 2K subscribers, 5K subscribers kwenye YouTube channel?
Hata 1 million subscribers tutashukuru sana.
So guys, go support them and I'll be grateful. Na ukisupport pale na andika pale you've been sent by Van TV Media, VMJ the CEO. And guys, let us meet in the next video.